Ungo wa pointi 3 muhimu Simba Sports Club.
Mzee wa Ungo, rais wa heshima wilayani Kilindi, nimefika kwenye mechi. Mechi umeiona ni mechi yenye tafu, mechi yenye ushindani. Kuna watu walisema mechi itakuwa ni mechi nini lala hoi, lakini mechi imeenda kuonesha ni mechi ambayo ni ngumu. Tumecheza na wapinzani wa design gani, tumewaona Fountain Gate. Kuna watu walisema wamekuja wachezaji 10, maana yake makipa wawili na wachezaji wa kati ni 8, maana yake wawili wako ni nini, walikuwa wanasema wana injury, lakini tumeenda kushuhudia wamecheza wachezaji wote 11 na nini ambaye sababu alikuwa ni mtu mmoja. Wamecheza sababu ameingia mtu mmoja ambaye ndo alikuwa pekee nje.
Alikuwa mmoja kumbe.
Wamecheza mpira vizuri, lakini yote ni uzembe wao. Fountain Gate imefikia stage mpaka wanashindwa kupata wachezaji wao kwa wakati. Yote inaonekana ni viongozi wa Fountain Gate ni lalahoi kama viongozi wa timu nyingine. Kikubwa mimi ninachohitaji kukuambia mama, mimi ndo na mimi siongei sana.
Mbona sijaelewa hapo? Lala hoi vipi na wamewasumbueni?
Mwenyewe unanijua Jeni. Nisikize vizuri, hajatusumbua, tumepiga chuma tatu. Wametusumbua kweli?
Kwani wao walikuwa wamelala tunao wamecheza lakini.
Nisikize vizuri.
Basi umesema kwamba watu walidhani kwamba mechi itakuwa ni rahisi lakini imekuwa ni tough.
Mechi ni tafu kweli na wamecheza mpira mzuri, wameheshimu Simba. Bila kuheshimu Simba wangekula chuma nyingi sana, lakini wao wameingia game plan yao, wameheshimu Simba. Na mimi kama mzee wa Ungo nimewapongeza Fountain Gate, wameingia kwa heshima na wamefungwa magoli ya kiheshima heshima. Mwenyewe umeona magoli yao yote magoli ya kiheshima.
Goli lipi la heshima sana pale bana?
Umeona goli la kwanza la yule mchezaji aliyosema ameondoka na kocha, ana balaa.
Wanasema kaondoka na kocha eh?
Sio maneno yao wameongea, walitamani ule beki aondoke, ndio beki bora wa msimu huu. Roshan Dorek ule beki anapaka Colette lakini ana balaa.
Cha bwana. Anapaka nini?
Anapaka nini hizi Roshan sijui wanawaka ita nini? Colette sijui Colette ana balaa ule beki.
Anayopaka hiyo.
Wewe muone upo ule.
Kumbe sio rangi yake.
Si ndio anasema, lakini sio mimi nanukuu ujue. Mimi nanukuu kwa maneno yao, lakini ni beki mwenye ukatili wa hali ya juu sana. Mashabiki wa Simba katika mtu aliyomleta beki yule, tunabidi tumpongeze na kama kuna uwezekano tumpe tuzo. Sababu ni beki ambaye kwa Tanzania hii hakuna beki kama yule.
Cha.
Inakupa Jeni.
Wazidi nini wengine?
Nakupa wewe, angalia.
Zidi kitu gani?
Wamecheza wote, wamecheza wote. Kama unakumbuka mechi tuliocheza na watani wetu tumefungwa goli moja, lakini yule beki katakata. Kweli si kweli?
Hali ng'aa.
Aling'aa, umeona? Tuna mechi tumecheza ile nini ya klabu bingwa Afrika. Wewe mwenyewe umemwona kafanyaje? Kang'aa. Mechi ya leo na beki bora siku zote muendelezo wake unaonyesha mzuri. Umeelewa? Na beki huyu kamfanya ndugu yangu kutoka Kilindi mpaka kuja hapa wa Madoti.
Ah, ndugu yako. Uko wapi wa familia wa Madoti?
Familia wa Madoti kaja hapa. Njoo ndugu yangu niwaambie, katoka Kilindi. Ni ndugu yangu kabisa. Katoka Kilindi kwa sababu ya beki yule.
Ya nani?
Njoo ndugu yangu, uwaambie hayupo mbali.
Mbona umekaa mbali?
Umeelewa? Unamwona ndugu yangu?
Anaitwa nani huyu?
Madoti class.
Ah, Madoti. Ah, Madoti.
Katoka Kilindi.
Madoti vipi?
Ah, safi kwema.
Vizuri.
Ah, niko poa.
Ni kweli anawasema.
Ah, ni ya kweli. Hakuna hata moja ambalo ameliacha.
Ilikuwaje?
Ai, game mwenyewe si umeiona? Tuko vizuri na msimu huu kawape salamu.
Kwamba
Ah, mapema mzunguko wa kwanza natangaza ubingwa.
Asante. Umesikia?
Hautaki?
wewe umeona kitu gani kwa Simba Sports mpaka useme hivyo?
Kwa wachezaji hao nataka kuona nini tena? Upo na Mpanzu, ahwa.
Kwamba wachezaji wamebonda sana.
So umeona alichokifanya hapo?
Fanyaje Soa?
Kaangalie marudio utaona.
Nataka unisimulie wewe alichokifanya Soa.
Auoni? Goli la kikatili.
Simulie kidogo. Akafunga goli la kikatili sana eh.
Vibaya mno.
Wewe mmeenjoy wana Simba.
Vibaya mno. Yaani nimeenjoy kutoka Tanga hadi hapa Dar, nimeenjoy vibaya mno.
Kaniambia ulifuata Rushain tu peke yake.
Ah, mpeke yake.
Kwa nini?
Anajua.
Nipe sifa zake mbili au tatu.
Nikupe sifa.
2 mpaka 3.
Cha kwanza ni Sambwe, lakini ni katili vibaya mno.
Yaani ninayosema.
Cha pili.
Cha pili. Cha pili boli analijua. Sana. Sana.
Na cha mwisho atabaki sana.
Na cha mwisho tupo naye sana.
Tatu. Kwamba aondoke.
Ataondokaje?
Hauzwi wala
Na anabaki.
na akopeshwi.
Na akopesha.
Akopeshwi wapi? Sio mkopo ule, sio bukubuku.
Umesikia je?
Ni hatari bwana.
Wanalipaje ile?
Ana balaa.
Wanalipaje ile? Bukubuku.
Kina nani bukubuku? Na wanalipa kwenye nini?
Ah, wapo. Ah, kuna wachezaji wamelipwa bukubuku hapa.
Mchezaji gani?
Kwa mafungu.
Mchezaji gani?
Ah, hawajui.
Wacheza wapi?
Hataki kutaja timu lakini
Si staji.
Wewe unawajua wa bukubuku?
wapo wanajua. Mimi nawajua, lakini kama mzee wa Ungo rais wa heshima nimetunukiwa, siwezi kuwataja.
Kwa wapi? Nani alikutunukia kwanza wewe urais?
Rais wilayani Kilindi, na isitoshe mzee wa Ungo kanitunikia msemaji wa dunia. Sababu utaposema msemaji yupo huyu Ahmed Ally pekee, au wengine ma MC.
Ambaye ni nani? Waliobaki?
Mimi nakwambiaje, kama unabisha, angalia katika wasemaji wote, lakini kwa wasemaji 12 wanashindana na msemaji huyu na hajachukua ubingwa. Akichukua ubingwa anahisi katika Tanzania kuna watu wanaenda kujifukia.
Kwa sababu gani?
Na kuna wengine wamekimbia katika mpira wameingia sehemu nyingine. Nakupa hiyo.
Mimi sinakwambia.
Wameingia wapi na wakina nani hao?
Wameingia sehemu nyingine, wamekimbia, wameenda kwenye siasa. Hawawezi. Kuna Ahmed Ally ana balaa. Mtoto wa Kimakonde akiongea, anaongea kama anawatumia. Nakupa hiyo. Yule mtu hafai. Tanzania katika msemaji hajawahi kutokea mpaka nizaliwe mpaka sasa hivi kama Ahmed Ally.
Ahmed Ally kawazidi nini wasemaji wengine?
Kawazidi nini? Cha kwanza ni mweledi, anaelewa. Umeelewa? Kasoma. Ukija kwenye masuala ya dini ndio usiseme. Kama unakumbuka katika mashindano ya Chani walikaa na wasemaji baadhi, walikimbia, kuna wengine wameenda kugombea sijui diwani kwao huko. Nakupa hiyo. Lakini hebu jiulize swali. Anakwambia huyo Ahmed Ally akichukua ubingwa, mimi na hakika hii Tanzania itatikisika. Kwa sababu gani? Hapa hajachukua ubingwa kaongea. Lakini hapa tukichukua ubingwa hataongea. Kwa sababu gani? Akiongea yeye kuna watu watakufa kabisa. Nakupa na ile miwani itadondoka.
Na nani sasa hiyo?
Kuna msemaji ambaye kuvaa miwani haoni usiku. Nakupa hiyo. Wewe msemaji nani?
Korofi.
Asova anovaa miwani haoni.
Si mwenyekiti huyo?
Mwenyekiti, msemaji, nimesema msemaji katika vilabu vya Tanzania yupo ambaye ni MC, anajiita msemaji lakini ni MC. Wewe nakupa sifa, msemaji sifa ya kwanza, lazima aingie uwanjani na atangaze wachezaji. Nitajie huyo nani msemaji wao alishawahi kutangaza lini? Ana uwezo huo. Ana uwezo wa kuwasifia wachezaji wake, lakini Ahmed Ally ana balaa, kaja Kimasai, kaja Kikomando, kaja kila aina, kaja na ngamia, umeelewa? Na mwaka huu tumekuja na violo, umemwona? Bonge la dada, dada, dada. Mimi nakwambia
Maliza kazi bwana. Maliza kazi.
Nimemaliza, nakwambiaje? Simba mwaka huu watu wanakimbia sana. Simba bado ipo na Simba tutaipenda. Wapo watu wanaosema Simba si tuiache, lakini waache wao, sisi tunabaki nayo. Kama kufungwa ni mambo ya kawaida katika mpira. Tushaipenda na tutakufa nayo na tutazikwa nayo. I love you Simba. Nashukuru.